Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-akmalani al-atammani ala al-mabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa alihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Kipindi ni Bulughul Maram, kitabu cha Al-Hafidh Ash-Shafi'i Al-Mu'arrikh Al-Usuli Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Allah amlipe kheri kwa kazi yake hii ambayo Allah ameibariki. Tuna mlango wa salatul musafiri wal maridhi, swala ya msafiri na swala ya mgonjwa. Uislamu ni dini ya rahma, ni dini ya wepesi. Msafiri, mgonjwa na watu mbalimbali wenye adhari, dharura mbalimbali, kuna wepesi fulani wamepewa katika sala, ikiwa ni chini ya kufanyia kazi kauli ya Allah, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi, akutakieni uzito. Pia wama ja'ala Allahu alaikum fi dini min haraj, Allah hajakutilieni uzito. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat awwalu ma furidhati salatu rak'ataini, mara ya kwanza kufaradhisha sala ilikuwa ni raka mbili. Fa uqirrat salatu safari wa utimmat salatu alhadar, sala ya safarini ikabakia vile vile raka mbili, sala ya ukiwa nyumbani ikawa imeongezwa imekamilishwa kufikia raka nne. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi inaonesha msafiri zake ni raka mbili mbili. Ukiondoa swala ya magharib, swala zingine ataswali mbili mbili. Na ili jambo baadhi ya wanawachuoni wanaona kama ni lazima apunguze. Kwa mfano Abu Hanifa, katika madhhabu ya Hanafia msafiri aruhusiwi kukamilisha, lazima apunguze swali mbili mbili. Lakini wasomi wengine wanasema ni bora kupunguza sawa, lakini anaruhusiwa kukamilisha raka nne. Sababu masahaba akina Uthman, akina mama Aisha radhiallahu anha imethibiti walikuwa wakiwa safarini muda mwingine wanakamilisha. Pia wanawachuoni wanasema we msafiri ukiswali nyuma ya mukimu, ukiwa maamuma, imamu wako yupo nyumbani, si msafiri, lazima ukamilishe naye sala. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba kupunguza si lazima, lakini angalau elewa mtazamaji kwamba kupunguza ni bora. Yaani usione upo safarini ukaona bana mimi nguvu nao ngoja nipige nne tu na nini, hapana. Kupunguza ni bora zaidi. Naam. Riwaya Imam Bukhari inasema thumma hajar. Swala ilikuwa raka mbili mbili, Mtume akahama kwenda Madina, fafuridhati arbaa, kule Madina ikafaradhishwa raka nne nne, wa uqirrati salatu safari ala alawwal, swala ya mazingira ya safari ikabakia katika mazingira ya kwanza yale yale ya raka mbili mbili. Magharibi haipunguzwi. Magharibi ni witiri ya mchana, haipunguzwi. Magharibi ni witiri, japokuwa jua limezama lakini ipo karibu na mchana, ni kama witiri ile ya mchana, ni raka tatu, haipungui. Ndio kuna riwaya Imam Ahmad rahimahullah, illa al-maghariba fa innaha witru nahar, isipokuwa swala ya magharibi haipunguzi, hiyo ni witiri ya mchana. Wa illa subha, na sala asubuhi haipunguzi raka, fa innaha tutawwalu fiha alqiraa, swala alfajiri kisomo kinarefushwa, inatosha. Urefu wa kisomo unatosha, hatuna haja tena kupunguza na raka ikaswaliwa raka moja. Naam, wa ana Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqsuru fi safari wa yutimmu wa yasumu wa yuftir. Mtume alikuwa safarini anapunguza, mara nyingine anakamilisha idadi ya raka nne. Muda mwingine safarini anafunga, muda mwingine anakula mchana wa Ramadhani akiwa safarini. Rawahu Daruqutni. Hadithi ni maalulu, ina baadhi ya dosari, yani haina usahihi wa kutosha. Mtume mara nyingi alikuwa anapenda kupunguza pia safarini, japokuwa si lazima, alikuwa mara nyingi katika swala anapunguza, na katika funga alikuwa anafunga, siku nyingine anakula, sallallahu alayhi wasallam. Almuhimu, ujumbe uliozungumzwa kwamba inawezekana kwa msafiri akafunga Ramadhani au akafungulia, inawezekana kwa msafiri akaswali raka mbili mbili au nne akakamilisha, ujumbe ni sahihi. Kipi bora katika sala? Bora kupunguza raka. Kipi bora katika funga? Unaangalia wepesi wako. Kama ni wepesi kula, fanya hivyo. Kama wepesi bora kufunga, Ufunge ili baadaye usipate shida ya kulipa, kufunga peke yako baadaye ikawa ni shida. Wewe msafiri utaangalia jambo ambalo ni jepesi zaidi kwa mazingira yako. Yote yanaruhusiwa kula ama kufunga. Naam, wal mahfudhu an Aisha min fi'liha, kilichohifadhiwa kwa mama Aisha ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama Aisha akasema innahu la yashuqu alai, hilo jambo si zito kwa upande wangu. Hii ni riwaya ya al-Imamu al-Baihaqi. Hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, Mtume anasema inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah, yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatu. Allah anapenda rukhsa zake ziendewe kama Allah anavyochukia maasi yake watu kuyafanya. Hii hadithi inasisitiza msafiri ameruhusiwa kukusanya swala mbili kuswali kwa pamoja, kupunguza rakaa, atumie hizo fursa, ruhusa. Allah anapenda anapotoa ruhusa zitumiwe, kama ambavyo hapendi kabisa watu wayaendee maasi. Hii ni hadithi ya Imam Ahmad na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban. Katika riwaya nyingine, Allah anapenda ruhusa zake watu wazichukue, kama yuhibbu an tu'ta azaimu, kama anavyopenda azima ziendewe, yale mambo ya lazima ya faradhi mazito watu wayafanye, basi na ruhusa pia wazipokee. Kama ambavyo unaswali swala tano ni lazima ukosi, basi pale Allah anapokuambia nimekupunguzia, nimekupa takhfifu, pokea pia ruhusa zake kama ambavyo unajitahidi kuendea yale maamrisho yake. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume idha kharaja masirata thalathati amyal, Mtume alikuwa akitoka mwendo wa maili 3 au farasi tatu, swalla rak'ataini, anaswali raka mbili, anapunguza sala. Hii hadithi imeingia katika masala magumu. Hivi safari ya umbali gani inaruhusiwa kupunguza sala? Wapo waliohadidi, waliokadiria, wakadiria yani kilomita kama 80 au zaidi kidogo. Lakini al-arja ayuha al-ikhwa, hakuna dalili za kutosha sana za kukadiria. Hii maili 3 tu Mtume anaswali raka mbili. Mtume alitoka Madina akaenda Dhulhulaifa, maili kadhaa tu kutoka Madina kwenda Dhulhulaifa katika miqati ya watu wa Madina, akapunguza sala. Kwa kukadiria lazima ifike maili kadhaa, kilomita kadhaa, 80 na kadhaa na nini, ni jitihada ya baadhi ya maulama ihtiyatan lidin. Lakini safari yoyote ambayo ni safari, almuhimu jamii ihesabu safari. Je, umesafiri? Kionekana yapo kwetu ni safari, unaruhusiwa kutumia ruhusa za safari. Lakini pia mwanamke analazimika kufuatana na mahram. Sasa kutoka kwa mama Aisha tena asema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min almadina ila Makkah, tulitoka na mtume kutoka Madina kuelekea Maka. Fakana yusalli rak'atayn rak'atayn hatta raja'na ila almadina. Tukiwa Maka mtume akawa anaswali rakaa mbili mbili tu mpaka tunarudi Madina. Hii ni tamko la Imam Bukhari na hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Haya ni masala mengine. Haya, mimi ni msafiri, nipo safarini, siku ngapi naruhusiwa kutumia ruhusa za safari? Hili ni gogoro lingine. Wanachuoni wengi wanasema kama umekusudia kukaa zaidi ya siku 4, wewe sio msafiri tena. Siku 4 au zaidi, msafiri ni siku 3. Ukikusudia kukaa siku 4 au zaidi, usipunguze sala, wewe sio msafiri. Wengine wanasema zaidi ya siku 10, wengine, lakini dalili za wazi katika tahdid kulimiti hilo ni dalili za mbali tu. Kwa mfano Al-Hanafia wanasema kwa sababu katika masala ya kupaka hofu msafiri ameambiwa atapaka siku 3, wa nyumbani siku moja. Kwa kuwa msafiri amepangiwa ndani ya siku 3 anaweza kupaka, kumbe safari ni siku 3. Ndio namna walivyounganisha masala. Lakini ala kulli hal, Mtume amethibitika Tabuk amekaa siku kadhaa anapunguza sala. Maka amekaa zaidi ya siku 10 anapunguza sala.
Ibn al-Qayyim amehadithia masahaba wamekaa miezi kadhaa Khurasani wanapunguza sala. Almuhimu, hamna dalili ya wazi sana kutaja mwisho siku gani, lakini kujenga tahadhari katika dini yako ni muhimu. Isitoshe, wanachuoni wengi wanatahadharisha mtu akikaa zaidi ya siku tatu basi aache hizi ruksa. Wewe utaangalia safari yako na ubize wako. Uislamu umeleta hizi nafuu kwa sababu msafiri anakuwa tofauti na aliyokuwepo nyumbani. Msafiri inakuwa ratiba zinambana na mambo aliyoyaendea, na utulivu umepata, swali kawaida. Kama unakaa siku nyingi, kujiondoa katika shughuli. Ubize umekujia, tumia ruksa za safari. Anta almusafir, wewe ni msafiri. Khalas. Wa an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 19 yawman yaksur, Mtume alikaa siku 19 anapunguza sala. Haya, unawaambia watu mwisho siku tatu. Siku 19 Mtume kiongozi wetu anapunguza sala safarini. Katika tamko lingine Mtume alikaa Maka siku 19 anapunguza sala. Katika riwaya nyingine ya Abi Daudi siku 17, riwaya nyingine siku 15, nyingine 18. Huenda wanaosema mwisho siku tatu wakasema hadithi muttarib, mara 18, mara 17, mara 19. Hadithi katika Bukhari aina ishkal. Mtume kwa uchache hapa siku 15 mpaka 19 amekaa, zote hizo anaswali rakaa mbili mbili. Walahu an Jabir radhiallahu anhu aqama bitabuk, Mtume alikaa Tabuk 20 yauman yaksuru salah. Mtume siku 20 yupo Tabuk, zote hizo anapunguza sala, anaswali rakaa mbili mbili. Upunguza manake swala rakaa 4 ukaswali rakaa 2. Wapokeaji ni mathika, kuna ikhtilafu kwamba hadithi ni mausul au kinyume chake. Hadithi nyingine ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Anas anakwambia kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha irtahala fi safarin qabla an tazigha shamsu, ilikuwa mtume anaposafiri, kama anasafiri kabla jua halijapinduka, kama anasafiri kabla muda wa dhuhuri hujaingia, akhara dhuhra ila wakti al-asri, anaichelewesha dhuhuri mpaka kwenye muda wa alasiri, anafanya jamu taakhir, anasalia dhuhuri na alasiri. Thumma nazal fajamaa bainahuma, anashuka anakusanya adhuhuri na alasiri. Taban kwanza safiria mnyama kwenye muda wa alasiri, anaweka mnyama pembeni, anaswali adhuhuri na alasiri. Haitakikani swala mbili muda wa swala hizi utoke wote. Na hili ni tatizo, watu wengi wanauliza, mimi nasafiri naenda wapi? Natoka asubuhi saa 11 nitafika saa 3 ya usiku. Nakwambia adhuhuri, alasiri, swali katika gari. Uwezi zote ukaziswali saa 4 ya usiku ukazitoa zote, ghairu jaiz. Twende mapumziko, turudi katika maudhu. Barakallahu fikum.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV katika Bulughul Maram. Tunaangalia sala ya msafiri na mgonjwa. Kwa hiyo hadithi ya Anas, Mtume alikuwa kama anasafiri ya dhuhuri ijaingia, anachelewesha dhuhuri, anayeswali muda wa alasiri. Wa inzaghati shamsu qabla an yartahil, kama jua limeshapinduka dhuhuri imeingia, safari bado, anaswali adhuhuri kwanza, thumma rakib, kisha anapanda mnyama anasafiri. Hapa napo kuna nukta muhimu. Wewe unataka kusafiri, unasafiri na gari ya saa 7 mathalan au muda wa dhuhuri. Adhuhuri swali kabisa, lakini usikusanye wala usipunguze, bado hujaondoka kwenu. Una mabegi yako, unasafiri, gari haijaondoka bado, wewe sio msafiri. Swali ya dhuhuri rakaa 4, usikusanye na alasiri. Ili uwe msafiri, lazima uanze kuacha majengo ya mji wako ambao unaishi.
Hiyo nukta muhimu sana kuishika. Wa fi riwayati al-Hakim fi al-arba'in bi isnadin sahih salla dhuhra wal asra thumma rakib. Kuna riwaya nyingine inasema anaswali kabisa dhuhuri na alasiri kisha anasafiri. Haina nguvu sana hii riwaya. Katika Bukhari na Muslim anaswali adhuhuri pekee kisha anapanda anasafiri, sababu hapa safari haijaanza bado. Abu Nuaim amepokea katika kitabu Mustakhraj Muslim, kana idha kana fi safarin, alikuwa mtume anapokuwa safarini, fazalati shamsu, jua likawa limeshageuka, adhuhuri imeshaingia, swalla dhuhura wal asra jamia thumma irtahal, anaswali adhuhuri na alasiri kisha ndo anasafiri. Kama tulivyosema, utaratibu ni marjuh, ni bora akaswali adhuhuri peke yake alafu aianze safari alasiri hata iswali mbele. Wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala, Muadh amesema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, tulitoka na mtume katika vita vya Tabuk. Fakana yusalli dhuhra wal asra jami'an wal maghriba wal ishaa jami'a. Mtume akiwa Tabuk, adhuhuri na alasiri anaswali kwa pamoja, magharibi na isha kwa pamoja. Hii hadithi ni dalili ya masala ya aljamu, kukusanya sala. Msafiri anaruhusiwa kupunguza rakaa nne akaswali mbili, anaruhusiwa kukusanya akaswali adhuhuri akatoa salamu, akaswali alasiri, akaswali magharibi rakaa tatu akatoa salamu, akasali alasiri isha rakaa mbili ama nne. Lakini ieleweke, masala ya kukusanya na kupunguza sio masala mutalazimataini. Yaani si lazima ukifanya moja lazima ufanye na lingine, hapana. Unaweza ukaamua ninakusanya sala mbili kwa pamoja na kila sala ukakamilisha rakaa nne nne. Unaweza ukaamua ninapunguza rakaa mbili mbili, kila swala ukaiswali katika muda wake, na unaweza ukatumia ruksa zote, na unaweza ukaacha zote ukaswali kila sala rakaa zake kamili katika muda wake. Lakini kupunguza rakaa kadu kumesisitizwa, bali Abu Hanifa anasema ndo hasa sala ya msafiri. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema la taksuru salata fi aqalli min arba'ati burdin min Makka ila Usfan, msipunguze sala chini ya burdi nne kutoka Maka kwenda Usfani, msipunguze sala. Hii hadithi ambayo ni dhaif, Ibn Hajar anasema sanadi yake ni dhaif. Sheikh Albani ameidhoofisha katika Irwa al-Ghalil. Inaonyesha kama mtume anakadiria masafa, chini ya masafa fulani marufuku kupunguza sala. Wakati hadithi ambayo ni sahihi zaidi ipo katika Sahihi Muslim ya Anas tumeisoma, mtume alikuwa akitoka maili 3 anapunguza sala. Kwa hiyo hadithi la yu'malu bihi. Arrajih, makadirio ya masafa kwa kweli dalili zake si safi sana. Athabiti hapa, ukitoka nyumbani ukaenda safari, hiyo ni safari au mizunguko ya kawaida? Kwa hiyo ni masala mazima, kama upo Nairobi, upo Dar es Salaam, upo Kampala, Mshaarifu, upo wapi, ni watu wa mji husika. Hivi mtu ametoka hapa ni safari? Sio safari? Kama urufu yetu bila ya uzembe, bila ya uvivu, urufu yetu hiyo ni safari, basi utaruhusiwa kutumia ruhusa za safari. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema khairu ummati alladhina idha asau istaghfaru wa idha safaru qasaru wa aftaru, wabora katika umma wangu ni wale ambao wakifanya mabaya wanakumbuka istighfari, kumwomba msamaha Allah, wakisafiri wanapunguza sala na wanakula mchana, hawafungi. Watu wabora katika umma wangu Wakifanya ubaya wanakumbuka istighfar. Wakiwa safarini swala wanapunguza rakaa na hawafungi. Yani hadithi inahimiza ukiwa safarini upunguze sala kwa sababu Mtume amesema ndio ubora, lakini sanadi yake pia si sahihi, si nzuri. Wa an Imran bin Husayn radhiyallahu anhu qala. Baada ya kuona swala ya msafiri, hebu tumalizie maudhu kwa swala ya mgonjwa. Imrani anasema kana tibia bawasir, nilikuwa nina bawasir. Bawasiri ni maarufu, ni maradhi yanawapata watu katika njia ya haja, na tiba zipo biidhnillah, watu wanafanywa upasuaji, wanapewa dawa muda mwingine na kadhalika. Nilikuwa na tatizo la bawasir. Fasaltu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ani sala, nikamuuliza Mtume sala nafanyaje? Mimi na tatizo la bawasir, kukaa vizuri siwezi. Na Mtume akasema swali qaima, swali ukiwa umesimama. Fa illam tastati, kama kutokana na maradhi yako uwezi kuswali umesimama, fa qaida, swali ukiwa umekaa. Fa illam tastati, kama kuswali umekaa uwezi, fa ala jamb, swali ukiwa umelalia ubavu. Naam, Allah asema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah muwezavyo. Kwa watu wengi hawajui hizi sheria. Mtu amelazwa, bwana, mimi ningefanyaje hospitali pale, sijui kuna hivi kuna damu. Ya akhi, mche Allah kadiri ya uwezo wako. Almatlub istifraghul wus'i, fanya bidii yako aqsa ma tamlik, kiwango cha mwisho unachokiweza. Wewe umelazwa, umepigwa drip, hakuna wa kutawadhisha, hakuna wa kutayamamisha, hivyo hivyo unasali kwa ishara. Na muda wa kuwa aqil, akili timamu zipo, muhimu kwa kuswali. Hadithi ipo katika Bukhari, maneno ya Mtume kumwambia Imran. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qal aada an-nabiy sallallahu alayhi wasallama maridha. Mtume kuna siku moja alimtembelea mgonjwa. Alimtembelea mgonjwa, na hii ni sunna kumtembelea mgonjwa, iyadatul marid. Hata Mtume alimtembelea Saad ibn Abi Waqas. Saad akamwambia Mtume, mimi nina mali nyingi, wa kunirithi ni binti mmoja tu, naweza mali yangu nikatoa sadaka nusu, theluthi mbili, mpaka Mtume kamkubalia katika theluthi. Tena Mtume alilalamika, wa thuluthu kathir, theluthi bado nyingi, wanatakiwa mali waachie warithi. Antadhara warathataka aghniya khairu min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, bora warithi wako waache na kitu kuliko kuwaacha wanapita kuombaomba. Yamuduna akufahum, wananyosha wanamwaga maji ya uso. Kwa hiyo ashahid, Mtume alikuwa anawatembelea sana wagonjwa. Sasa alipomtembelea mgonjwa, faraahu yusalli ala wisada, akamuona mgonjwa anaswali juu ya mto. Mto ule ameweka mtu anaswalia pale. Farama biha, Mtume akautupa, akamwambia swali ala al-ardhi in istata'ta, swali kwenye juu ya ardhi. Yani usiswalie mto nini, swali juu ya ardhi ukiweza. Wa ila kinyume na hivyo, fa aumi imaan, toa ishara. Waj'al sujudaka akhfadha min rukuika. Tayib, mgonjwa unaposwali uweze kuswali kawaida, unaswali umekaa, katika rukuu utainama, katika sijida utainama. Sijida uiname sana kuliko rukuu, kwa sababu sijida mtu anafikaga chini. Wewe kama uwezi, unavyoashiria sasa hivi naenda rukuu, sasa hivi naenda sijida, katika sijida uiname zaidi kuliko katika rukuu. Hadithi ameipokea Al-Baihaqi, Abu Hatim anasema as-sahih, ni maneno ya Jabir radhiallahu anhu. Hadithi nyingine ya Mama Aisha radhiallahu anha, nimemuona Mtume yusalli mutarabia, wakati Mtume anaumwa ameswali kwa amekaa mutarabbi. Mutarabbi yani miguu kama ameibandanisha hivi, yani kikao kama cha miguu kuibandanisha hivi kwa mgonjwa ni moja kati ya vikao vinavyoruhusiwa, ila amche Allah awezavyo, vyovyote atavyokaa, Lakini Mtume alionekana ameswali kwa hali ya tarabu. Hadithi tumeshawahi kuiona maeneo ya huko katika durusi za nyuma. Kwa hiyo al-ikhwa al-afadhil, ndugu zanguni, kwa kweli sijui kama unaweza ukapata dini bora kama Uislamu, bali hii ndio dini sahihi. Inna dina inda Allahi al-Islam, dini ya haki ni Uislamu, dini al-yusri wa samaha, dini ya wepesi, dini haina uzito. Huwezi kufunga, una vidonda vya tumbo, sukari, lisha maskini. Huna uwezo wa hija, khalas. Huna uwezo wa hili, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah muwezavyo. Kwa hiyo huna dharura, upo shambani na matope yako, muda wa sala tayari, swali huko huko. Matope sio najisi. Mtume asema wajuilat liyal ardu masjidan wa tahura, ardhi kwangu yote ni msikiti na ni tahara. Popote imekukuta sala, swali, hakuna dharura ya kukimbia sala. La qadar Allah, Allah apitishie mbali, umepata mtihani, upo magerezani, upo maabusu, umefungwa pingu na nini, muda sala we swali. Tayammum uwezi swali, we fattaqullaha mastata'tum. Allah asema mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna umuhimu wa kujifunza dini yetu, kuna umuhimu wa kuzijua sheria zetu ili tuweze kumwabudu Allah vizuri. Muda mwingine watu wanaacha hivi vitu sio kama wapendi, hawajui, wanajua mimi nimelazwa pale, nimetundikiwa drip, sijui siwezi kuswali, mimi mchafu na nini, zinampita swala 20, 30, wiki mbili. La, unatakiwa umche Allah kadiri ya nini? Ya uwezo wako, mwisho wa uwezo wako. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho tunasisitiza sasa hapa ni elimu, kujifunza elimu ya dini yetu. Kuna vingine unaviacha kumbe hukutakiwa kuviacha. Kuna vingine unajilazimisha mpaka unajidhuru, kumbe hukutakiwa kujilazimisha, ulikuwa umesamehewa. Utajua vipi kutofautisha hivyo vitu? Innahu ilmu, elimu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua walioamini na wenye elimu anawanyanyua daraja. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaojua wanaweza kulingana na wasiojua? La, inama yatadhakaru ulul albab, watu wenye ubongo shaghala unaofanya kazi wanaweza kuelewa hapo kwamba wanalingana ama hawalingani. Kwa hiyo kusema kweli, tuisome dini yetu, usidharau hizi durusi. Kuna watu wakisikia swala, swala bwana, tokea tunazaliwa baada ya swala tushaijua bwana. Sio tusikie mambo mazito, tusikie mambo makubwa, tusikie nini. La, Mtume mpaka anakufa anakataza shirki, anahimiza sala, na khibra inaonesha uzoefu. Watu wengi mambo mengi ya sala bado Waislamu hawayajui. Tunaulizwa, tunapigiwa simu, ustazi, mambo ya kawaida kabisa lakini watu hawayafahamu. Kwa hiyo tusiwe na ishmiizaz, istinkaf. Mtu anajisikia kinyaa, hataki kusikia sala, hataki kusikia udhu, anajua sana, ana elimu kubwa. La, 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 la. Bali hizi ndo durusi sasa tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي.